Ndani ya roho wangu siku ya leo. And today I'm going to talk about kingdom productivity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingdom productivity. I was concerned about this topic because every person working somewhere or attached somewhere, they are really busy working on the productivity of where they are. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be it at our working places, I have seen people doing whatever possible they can do to please their bosses or their firms where they are working. Being it politically, I have seen people trying to please their parties. They are doing whatever possible to ensure that they are productive. We are coming close to 2027, and I've now seen political classes telling people, nyinyi mregister, wengine wanaambiwa mkuje kwa constituency yangu ama kwa kaunti yangu mregister. People living around the borders wanakuwa na wasiwasi, wanasema watu watatoka Uganda wakuje kupigia fulani pande hii. Yani, they are trying their level best to see that at least they are productive in their respective parties. Ndio ikisemekana kwamba they are going to bargain on whatever they are bargaining, somebody will have his votes there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanafanya bidii. In fact, it is only in Kenya, I don't know other countries, where by the time you finish voting, in the next 1 month, people are also campaigning for the coming election. Bwana Yesu asifiwe. Which means these people are busy trying to be productive as much as politics is concerned. And now what about the kingdom of God? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesterday we were in Kijito there, and the preacher was talking about Hannah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That lady really worked hard to be productive in that family. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna bidii alifanya, it is just to be productive in that family. I'm told kuna wamama wenye huwa wanaenda hata kwa waganga kutafuta watoto. But sijawahi pata kesi ya wazee. Wazee tutaongea nyuma ya tent tujue kwa nini wazee hawashughulikangi na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Because whenever we are talking about productivity in a family, women are being looked at more than men. Lakini swali langu na hoja yangu ni moja. When people are so busy doing this out there, just because of their families, place of work, their political careers, and other things, even academic, why do we leave the kingdom behind? The efforts we are trying to input into the kingdom matters, it is very slight comparing to other things. I was sharing with a preacher yesterday, a friend of mine, and I said, there is a time I was coming to Malaa very early in the morning, and it was raining. Before 7, the queue at the stage was crazy. People are being rained on, but they are busy queuing. They get into the bus, go to their working places. And I was asking him, can it happen to our churches? Then he told me, hata mtu akiwa kwa flat pale juu anakuangalilia kwa church hapo chini, akiona kumenyesha atatoka because it is raining. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The book of Mark chapter 11. The book of Mark chapter 11, verse 12 to verse 14.
And I want us to be reading our Bibles. I want us to be carrying our Bibles. Let us encourage ourselves to have Bibles. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama una Biblia na uko na kiatu mzuri, willing to buy, I give you money, you buy a Bible. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nimekusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sharpshooter yako nikinunua hiyo, nitakupea pesa ununue Bible na nitakuwa nimekusaidia sana. Mark chapter 11 verse 12 to verse 14, the Bible says, "The next day as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Seeing in a distance a fig tree in leaf, he went to find out if it had any fruit." Underline that kama hiyo Biblia ni yako. He went out to find if, you can circle the word if, it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season for figs. Verse 14. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say it. Let me repeat verse 14. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say this. Now you are the disciple. In fact, the command which Jesus gave us was to go and make disciples. I'm here making disciples of Christ. You are the disciple of Christ, and you have heard him say this. Kama hamjasikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is one of the toughest statements I've ever come across in the Bible, because I say it, and Pastor Nixon was preaching and he was very keen talking about the words that we speak as kings, because he said that whatever we speak, kings speak, whatever they speak, it is a decree. And any decree from a king, it comes to pass. There is a scripture which I read in Ecclesiastes where the Bible says, the word of a king is supreme. Who can say to him, "What are you saying?" Bwana Yesu asifiwe. Whereby any time you speak something, that something stands 100 chance of happening, whether you are speaking negative or positive. Bwana Yesu asifiwe. And I've ever said on this altar, I'm very careful on every word that I speak because God has called me to bless. So even if you wrong me, I may not be in a position to curse you or speak anything ill, because at the end of the story, that is what will happen. And I don't want that. But Jesus, who is our master and our role model, at some point, he uttered the words which we never expected, even though he spoke to a tree. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In fact, ukisoma pale mbele kidogo, unakuja unapata mahali ambapo wanafunzi walienda wakafika mahali walipokuwa wanarudi wakapata ule mti umeshakauka. Na Biblia inasema wakakumbuka neno lenye Yesu alifanya nini? Alisema. Very dangerous. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye watakuwa wanasoma, that is in verse 20. In the morning, as they went along, they saw the fig tree withered from the roots. Hii Ni hatari. Walionaje kwa mizizi? Yaani it means hakuna kitu kingefanywa kwa huo mti kurudi vile ulikuwa. And the reason why the outcome came to be, as we are reading in verse 20 and verse 21, where the Bible says, Peter remembered and said to Jesus, "Rabbi, look, the fig tree you cursed has withered." Now, Jesus, whom we know about blessings, Peter is not accusing him, but speaking the truth that he cursed a tree. Aliulaani. Maana the expectation of Jesus was that tree must be fruitful or productive. There are things I will teach you as we continue. Maana Yesu alijua kazi ya fig tree ndio mzabibu ama nini? I'm not very much sure in eh? Mtini ama mtende ama I don't know. Kiswahili. Yeye alikuwa amejua ya kwamba kazi ya huu mti ni kuhakikisha una matunda. Kwa hivyo hakuna kitu kingine tofauti Yesu alikuwa anatarajia. Mimi na wewe ni mti, that is in accordance to Luke chapter 15, ambao umeunganishwa kwa mti ambao ni mkuu. We are the branches as per the Bible. Na Yesu anatarajia ya kwamba katika kila hali yote we must be productive in one way or another. Unajua kuna swali wale wangwana wenye walikuwa kwa merikebu waliuliza Jona kwamba what is your occupation? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni swali ambayo mimi huwa inanisumbua each time I'm thinking about my role in the kingdom. Walimuuliza vizuri sana, and what is your occupation? A question he never answered. Nimesoma nikirudia sana hapo mahali. Alijibu maswali mengine yote because alikuwa na maswali kadhaa ambayo alikuwa ameulizwa. Wewe unatoka wapi? Unamwabudu Mungu mgani? Wewe unafanya kazi gani? Lakini kazi yake alihepa because this man was an evangelist who was sent to go and speak about repentance somewhere. Na yeye akaona hii siwezani na akakula kona. Sasa wale wajamaa wakawa na concern, wamuulize wewe kazi yako ni gani? Na mimi nikuulize kazi yako ni gani kanisani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because all of us we are here for a purpose. Na hiyo kazi ambayo unaifanya, kama kuna kitu Yesu anatarajia atakapokuwa ameenda amefanya shughuli zake, akirudia hivi apate you are productive. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I was talking to mama last Sunday baada ya ibada, tukaongea mambo mengi sana, na kama kuna jambo nilimwambia na likamjenga ama hata kama alikumjenga, mimi najua litamjenga. Nilimwambia wewe umefanya kazi yako na mbingu zimeandika chini, umefanya kazi na hiyo Sunday imebarikiwa upande wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jana nimekuwa na wenye nilikuwa na hapa jana jioni, nikawaambia do your work in church because you have a record somewhere that is being captured.
Let them capture and in your account waseme kwa sababu alifanya hii, tumeweka hii. Lakini the moment you realize you have not done something productive, uanze kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mimi huwa sipendi wale watu wenye huwa wanasema mimi ni mshirika tu. It doesn't matter how many you are in church, hata kama mtakuwa watu 500, hata kama mtakuwa watu 50,000, everybody should have something to do in one way or another. Nitakuja kuwafunza about the giftings na utajua nini utakuwa unafanya. But let us go back to this word. The Bible says in verse 12, the next day as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Yesu akiwa njaa, matarajio yake alikuwa akule na kukula. At this particular time, he never expected to go into somebody's house, ama hakutaka angalie wenye walikuwa na samaki na mikate ya multiply. Alikuwa na haja ya mti ambao makusudi yake ni kufeed watu ambao wako njaa washibe, aende pale na apate huo mti ukiwa tayari, afanye nini? Ale. And that is why number one, I want to teach you this and you will understand kwamba yield to satisfy your master. Lazima uwe na mazao, you must be productive just to satisfy your master. I began by saying watu ambao wameajiriwa, watu ambao wako kwenye nyanja mbalimbali kama za kisiasa na wapi, whatever they are doing, they are doing to be productive in order to please their masters. Praise the Lord.
Amen.
Kama kwenye unafanya kazi hauwezi ukafurahisha yule ambaye ni mkubwa wako, chances ziko mingi sana hautakuwa kwa hiyo kazi mingi. Na hata kama utasalia kwenye hiyo kazi, kuna uwezekano mapato yako ama cheo chako hakitaongezeka. Kwa hivyo, in whatever that we are doing, even in the kingdom of God, we are meant to yield just to satisfy our master. And that's why in the book of Matthew chapter 7 verse 16, let me just get to this verse, which is a very common verse. The book of Matthew chapter 7 verse 16, where the Bible says, by their fruits you will recognize them. Do people pick grapes from thorn bushes or figs from thistles? By their fruits you will recognize them. That tree by the roadside was not recognized even to be a fig tree because it was not productive. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji wameimba hapa, tumefurahia sana. Huyu mtu asipoimba akiwa hapa, how will you know kwamba yeye ni mwimbaji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi sina kipawa cha ushers. Kuna watu waliingia wakati nilikuwa nimeingia mapema, nimesimama tu pale. Mtu anaingia, mimi namcheki tu, akiingia tu aende ajitafutie kiti yake akae, because that is not my line. Who can be an usher in this church? Aseme mimi nitasimama hapo, mtu akikuja nina smile, namshika mkono kama alikuwa na kikapu chake, namfikisha penye ataketi, nimwambie umebarikiwa kukaa mahali hapo. Mimi ukinipea hiyo sitajua. Kwanza mtu ataingia hivi namuonyesha kidole, jiseti pale wewe. Because I cannot be productive in that line. But you have your line. Can you be productive in that same line? Ambapo hata Yesu akikuangalia anajua ya kwamba you are bearing fruits in accordance to that line. By their fruits you will recognize them. Are you recognized by your fruits? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana inatupaswa tukuwe recognized kwa matunda ambayo sisi tunazalisha ama tunakuza. Unless we do that, kuna baadhi ya mambo ambayo I tell you for sure hayatafanyika. Maana Yesu alikuwa na concern, akataka ajue huu mti una uwezekano kwamba umefanya kinachostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jiulize sasa, tangu ujiunge na kanisa hili, have you been fruitful in your life? Biblia imesema tu vizuri, by their fruit you will recognize them. Ama niulize swali rahisi, mimi na wewe watu wanatujua aje? Do they know us by our fruits? There is a challenge on this scripture because anasema, do people pick grapes from thorn bushes? Which means as we go out there, there is something that people expect to pick from us. But it is very unfortunate that they pick the wrong things from us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jesus was expecting to pick figs, lakini akafika pale akakosa. Kuna swali niliwahi uliza tu kitambo, nikauliza, wewe ukiwa kwenye unaishi, I remember I was preaching here, na nikauliza swali, upate wanandoa wamelimana makonde mbaya sana pale, wewe utaenda kuwaongelesha watulize, ama wewe utaenda uchukue video, uchukue ka clip hiyo usiku kabla hujalala, kalale kwa TikTok? What will you do? People will be picking wrong stuff from you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kweli upate tu mpendwa amekuja amekwambia mimi ninalala njaa na sijui vile nitafanya, na wewe umetoka super, umenunua supermarket, vitu zimejaa mpaka zingine zimekushinda kubeba, na unamwambia boss ujifunze kuhustle, unamwacha hapo. Huyo mtu amepick wrong stuffs from you. Kwa hivyo mambo ambayo Yesu anayatarajia ni mengi, na anapoyatarajia kuna uwezekano mkubwa anayatarajia kupitia kwa wale watu ambao sisi tunao. Unajua Yesu alisema kwamba nilikuwa gerezani na hamkukuja kuniona, nilikuwa hospitalini hamkukuja kunitembelea. Yaani kuna vitu ambavyo unaviangalia kidogo unajiuliza, huyu Yesu alikuwa wapi? Na kwa hivyo as you work out to yield to satisfy your master, make sure that in your line chochote ambacho Mungu alikiweka kwa laini yako ukifanya. Na kama haujajua, sisi tutakusaidia kujua ukifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukisha kusaidia ukijue, ukifanye kwa moyo wako wote, ili ukamfurahishe huyu Yesu.
Amen.
Number 2, let your value be seen visibly everywhere. Let your value be seen visibly everywhere. Maana kuna watu wenye wameficha dhamana yao. Akiwa kanisani anaimba, na akifika huko nje hata wakisema ni nani anaweza kutuongoza kwa wimbo moja, yeye asikiki hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I have seen it happening, ya kwamba mtu anafanyanga vitu zake vizuri sana kanisani, akishatoka nje inashindikana. Verse 13, the Bible says, seeing in a distance a fig tree in a leaf, He went out. He went to find out if it had any tree. Yesu hakuweza kuona hata akiwa huko mbali, na kuna matunda ambayo huwa yanaonekana hata nikisimama hata hapa kuna mti na uona huko mbali, na nimeona maua ya yellow yellow. Kama ingekuwa ni matunda, I would have already seen kwamba hayo ni matunda. And this is the same thing that happens kwako wewe na mimi. Kuna mahali ambapo huwa tunaonekania tu, ikifika ni kule kwingine hatuonekani. Bwana Yesu asifiwe. Somebody said kuna watu wenye uokoka Sunday asubuhi, ikishafika jioni wokovu ameweka chini, mtaonana tena Sunday asubuhi na wokovu. Kuna mtu ambaye ni mwimbaji ama ni mhubiri ama ni usher Sunday, ikishamalizana na hapo, huyo mtu network yake imeshika tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wamama ama wazee wenye ni wazuri ikifika Sunday, lakini akishatoka kanisani anavaa sura ya Bruce Lee kwa hiyo boma.
John Cena.
Huyo mwenye umetaja huyo. Na chenye Yesu anatarajia ni kwamba dhamana yako ionekane wazi kila mahali. Maana Biblia inasema seeing it from the distance. Hiyo huo mti aliuonea mbali akajua huu, ai, kuna kitu huko kweli, mpaka akasonga karibu. Aliposonga karibu akapata bado hakuna kitu hapo. That is not a life of a Christian. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo hauokoki tu area yako. There is a day I was giving you a testimony. Tulienda tukahubiri mahali na tukahubiri penye tulihubiri, tukaomba stima kutoka kwa mwenzetu mmoja. So tulipoomba stima hapo na akatupa kweli, lakini ikafika wakati tunaanza crusade, nikatumwa na huyo mchungaji ambao tulikuwa tuko chini yake, akaniambia enda ambia mpendwa fulani afanye nini, aombe tuanze crusade. Na nilipoenda nikamnong'onezea, nikamwambia mpendwa, bwana wamesema uombe tuanze crusade. Akaniambia ai, hapa watu wananijua, siwezi omba, siwezi omba. Nikatumia tu hekima, nikachukua microphone, nikapanda juu, nikafungua mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The fig tree was known to be a tree without the fruits. Maana hata kwa ukaribu Yesu hakupata kitu pale. Wewe swali langu ni kwamba wewe Yesu anaweza akapata kitu even when you are not in church. And by the way, that is what is killing the church nowadays. Maana watu ni waungwana sana wakiwa kanisani, wakishatoka kanisani hawa ni watu tofauti. Na inafaa hata tupate ushuhuda wako. Umesikia Pastor Nixon amesema alihubiri mstari gani? Hebrews. That is a scripture ambayo huwa inanisumbua sana kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana inasema we are surrounded by such a large cloud of witnesses. Kumaanisha hakuna mahali utaenda ufike ukose kupata watu wenye wanakushuhudia. By the way, sijui kama ni mimi peke yangu ama kuna wachungaji wengine. Mimi huenda mahali hata penye watu wanijui, unasikia mtu anakuita pastor. Unashutuka, kwa hiyo mtu tulionania wapi? Tulijuania wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikagundua kumbe tumezungukwa na wingu kubwa la ushahidi. And therefore, if you can let your value be seen visibly everywhere, ina maana ya kwamba hata mahali popote utakapoenda, yoyote yule atakaye kuona ataona matunda ambayo yako kwako. Matthew chapter 5 verse 14 inasemaje? This is a very good scripture ambayo watu wengi tumeihubiri sana na huwa tunaiongea. Matthew chapter 5 verse 14.
You are the light of the world. A town built on a hill
That is it. You are the light of the world. A city on the hill, on a hill cannot be hidden. Sasa wewe unapotoka hivi, kila mtu anakutarajia kwamba you are that light of the world, which must be visibly seen. So you can imagine you are the light of the world, lakini hauonekani. Unaonekananga tu church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, mimi ninashukuru sana kwamba nilipookoka kuna vitu mingi nilisaidiwa kujua sana, lakini wenzangu wenye tulikuwa na wao hapo nyuma, wajamaa walikuwa wanachukua ka Bible ka Gideons wanaweka kwa mfuko ya nyuma na anafunga taki. Sasa huwezi jua amebeba Bible. Unajua wakati carrier bag hazikuwa normal, siku hizi huwa naona wajamaa wanaingiza kwa carrier bag alafu anaweka hapo hivi. Sasa hata akitoka huwezi jua amebeba Bible. That is a city on the hill, but it is hidden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jamaa anakuja hivi na kabible akiingia church. Kuna pastor tulikuwa naye alikuwa anaita kapisto, maana ulikuwa unachomolea huku nyuma shwa. Unaanza kusoma. Sasa unasikia hata wakisema bwana tufungue kitabu cha Ezekiel, jamaa anatafuta anatafuta mpaka unaona yeye amepata Ezekiel, anaanza kutulia hapo, anafanya pia anasoma na nyinyi. Huyo mtu ni city on the hill, lakini ako hidden. And the Bible is encouraging us that we cannot be hidden.
Yes.
I have come across watu wengi wenye hawapendi kubeba Biblia wazi. By the way, I went to Burundi some years back. I was shocked bwana, unaamka Monday watu wamebeba mabible kwa mikono wanaenda job. Unaweza fikiria ni Sunday. By the way, if you are in Burundi you can mistake unless kama kulibadilika. I've taken a while without being there. Yaani Biblia zinabebwa ni kama watu wamebeba bahasha za kwenda kutafuta kazi everywhere. Lakini in Kenya ni Sunday tubebe Bible na kwanza tuzifiche, tutazifungulia tukiwa church. Tukishatoka tunatumbukiza penye tunatumbukiza tena tunaenda home. Can your value now live alone carrying the Bible? Whatever that you have in you, kama yale matunda ambayo yanafaa yakuwe wazi, yanaweza yakaonekana kwa uwazi kama Mkristo na ijulikane ya kwamba wewe umeokoka. Ukiwa uko kazini, people can say kama kuna mtu amegonjeka, kabla tumpeleke hospitali fulani, tumuombee na tumrelease aende. Kama kuna tatizo, unaweza ukaambiwa, ebu kuja tuone kama unaweza kukuongelesha hawa. At the place of work, kama kuna tatizo limepatikana, watu wanaweza wakajua kwamba wewe ni wa msaada mahali pale, ama value yako ni ya hapa tu nyumbani. By the way, that is a challenge and we must overcome it. Watu wengi wenye wanafanya kazi kanisani sio rahisi waifanye out of the church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ukimpa hapa ahubiri atahubiri, ukiweka crusade pale nje noma, imekataa. Bwana Yesu asifiwe. But your value is not meant to be hidden. Your light is not meant to be hidden. Your light is meant to be seen everywhere. Kwa hivyo wapendwa, tujaribu kujitahidi jinsi vile Biblia inatushauri ya kwamba tukiwa mwanga wa dunia tuonekane. That is what I want it to be done in this church. The Bible says, seeing it in a distance, a fig tree in a leaf, he went to find out if it had any fruit. Now let me tell you, that is what is happening out there. Kuna watu wanaweza kutoka mahali wanatoka, wanakuja wakuone, wajue kama kuna kitu wanaweza pata kwako cha msaada. I've told you in the estate where I live, we are so many pastors, but anything happens in that estate, huwa wanasema tutafuteni Baba Adrian, maana ndio wanajuanga pastor wa estate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because I decided that my light will be seen.
The fruit that I carry will be seen. Mimi ndio mtu mmoja nikienda nyumbani kwetu, hata baba yangu sio rahisi aniite jina, ananiita pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikishaingia tu hivi hiyo mtaa, hakuna mtu ataniita my name pastor. Because even in the village, I made sure that the fruit that I carry is tested by the villagers. And as much as we are talking about productivity, wewe jiulize yako inaonekana namna gani? Tarehe 1 last month I was home in September, na kuna ng'ombe ambaye alijifungua nikiwa home. In fact that day kuna ng'ombe alijifungua, the same day mbuzi akajifungua. And watu walikuwa na furaha sana. I remember my dad akiniambia sasa hatutanunua maziwa. Sasa mbere kugora dawe kubeburai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kajua ya kwamba maziwa tuko set. Nimekuwa huko last week and I saw my brother akiwa anakama, akakama akatoa kikombe moja. Yaani hiyo ng'ombe imekauka haina maziwa. Mama akaniambia ikijikaza sana huwa inatoa ngapi? Mbili. Father hakukuwa. By the time father alikuja akawacha statement ile ya kwanza, sasa kwa wena mbele kwa webulai. Akaniambia sasa hii ng'ombe inafaa tuuze. Maana haina maziwa. Hii ni hasara. Hii haiwezi ikatusaidia kwa hii boma because it is not productive. Na mimi nikamwambia father, hii usiuzie mtu kama ng'ombe ya kufuga, maana kama wewe upati ndani maziwa, usiende kumunda mtu umwambie inakuanga na maziwa mingi aende kuumia. Nikamwambia hii sasa ni ya wapi? Ya butchery. Now, hebu imagine mimi na wewe tuwekwe kwa section ya butchery na Yesu aone we are not productive. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu akituangalia anaona sisi section yetu ni ya nini? Ya butchery. Yaani tutolewe tu. And that is why Peter akasema ya kwamba Rabbi, the tree you cast has withered. Hana haja ya kujua faida inaweza kuweko siku nyingine, lakini yeye wakati alikuwa anahitaji alikosa. Let me teach you the last thing which is very important. Avoid seasonal excuses. Andika chini mahali hiyo narudia kabisa. The last part of this scripture, the Bible says this very well. Hebu mnisikize. He found nothing but leaves because it was not the season for figs. Yesu alijua tu vizuri sana, this is not the season for figs. Ni kama saa hizi ukienda Kitale ni season ya watu kuvuna mahindi, zimekauka zote, lakini mtu akwambie mimi nataka mahindi ya kuchoma from your farm, ile ambayo ingali green, unaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because there is always season for everything. Lakini when it comes to kingdom productivity, the seasonal excuses is not tolerated. Yesu hataki kujua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alijua vizuri sana this is not the right season for the fig tree, but he went ahead to curse the tree. Why? Because of Psalms chapter 1 verse 3. Kwanza hiyo hata inafaa murecite. Pastor Nixon amewaimbia hiyo mstari hapa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is somebody there? Hii mnafaa murecite. Na kama hamja recite hii, iko shida mahali. Psalms chapter 1 verse 3. Biblia inasemaje? That person is like a tree planted.
By streams of water.
Hebu tuachie hapo kwanza. The reason why you are always needed in church, it is because we are planting you Beside a stream that will never go dry.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikosa kanisani umekosa maji ya uzima ambayo yanaweza yakakufanya uwe always yielding in season and out of season. Kwa hivyo Yesu hakutaka kujua any excuse, maana alijua ya kwamba if you have to become a kingdom productivity person, you must be somebody who is always embracing being in service, being in church, reading the word, being preached to, praying and doing everything that is required of you in church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nimewaambia hapa na wacha nirudie, because even in my last sermon this is what I told you. Niliwaambia mimi huwa ninasafiri nimechoka, nafika Sunday asubuhi labda hata ni saa 9 ya usiku. Ninalala 2 hours, naamuka, naoga, nakuja church, nakaa hapa na sihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm not preaching. But nimekuja tu kwenye chemichemi ya uzima nihubiriwe, nijazwe, nikuwe na maji enough so that I can yield my fruits in that season. Ili Yesu akikuja hivi, anakuja anapata mimi niko tayari na matunda in that season, whether it was the season of the fig or not. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How can you be productive without an input? Because the productivity we are talking about, the yielding we are talking about, it is a result of what you already have. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you know bahari zote zenye hazina outlets hazinanga samaki? Bwana Yesu asifiwe. Any lake without an outlet, leave alone kuwa na samaki, huwa iko na salty water. A lake without an outlet ni salty water, which means there is no fish that can live or survive in there. And for a lake to have an outlet, it must have an inlet. Sasa wewe hauingizi kwa sababu hii Sunday hauko church, ile ingine hauko, hata kama ulisafiri kule wewe haukuli neno, wewe uko tu, alafu sasa tunatarajia you are going to have an output. We cannot wait for that time of our lives. The book of Psalms says the person is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Now, you see, there are two things here. When Jesus went to find that tree, the Bible indicates very clearly ya kwamba alipata ikiwa na matawi mazuri sana. Ama ni mimi peke yangu nimesoma hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda akapata kwamba mambo ya matawi yako sawa. Let us go back to that verse. The Bible says, seeing it at a distance, a fig tree in a leaf, he went to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves. Ah, yeah. Kwa hivyo unaweza ukaonekana unameremeta uko sawa, lakini umebeba matawi bila matunda. So you can also be planted by the stream of waters, but you have the leaves without the fruits. Whose leaf does not wither. Now, before we talk of prosperity, because inamaliza ikisema whatever they do prospers. The prosperity of this tree Was not the leaves, was the fruits. The prosperity of a believer in the kingdom business, it is not being available. It is not kung'ara kwa sababu ulivaa suti mzuri, ukatengeneza nywele vizuri, ukakaa sijui nini, and yet mambo ambayo ni mengine mazuri ya fruitfulness hauna. When God was blessing a man, he said, "Go ye, increase and be fruitful." Bwana Yesu asifiwe. And you can be fruitful not only in church, but even where you go, where you live, where you interact. Wengine wetu ushuhuda zetu ndio zimetukwamisha na mambo ya Yesu. What will people say about you? Sijui kama mmewahi sikia mtu hata ameng'ara kabisa ako kwa suti, lakini akipita hivyo unasikia wanakwambia au ni bure kabisa. Sasa unashindwa, kwani bwana na hii luku amechapa tena bado ako bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I told you sometimes back, kuna mahali nilikuwa, kuna kijana alikuwa anacheza keyboard pale. That boy could cheza hiyo keyboard. Na akawa amekuja kwa church yenye nilikuwa kidogo, akacheza kwa muda kidogo, na that week kulikuwa na matanga mahali, tukaenda matanga usiku. Bwana alicheza keyboard, bwana wa mama walichangamka sana, lakini by the time tunamaliza hiyo ibada, simu tatu zilikuwa haziko kwa charging hapo, na kuna jamaa akaniambia tu ni huyo jamaa wa keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema huyu tunamjua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kweli kesho yake alipatikana na mbili, moja ilienda missing kabisa. So huyu mtu matawi yake iko sawa, lakini matunda shida. By the way, Kabarasi Land, huyo jamaa alikuwa anacheza keyboard. I can attest, hiyo najua. Na kama kuna watu ungerate kwa keyboard vizuri, huyo kijana alikuwa mbele. Lakini matawi ndio ilikuwa tu sawa, matunda shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That tells you, hata nikisimama hapa nihubiri kama fire, kuna vitu ambavyo vitaangaliwa vionekane ni matawi tu inang'ara kwenye madhabahu, lakini matunda inahesabiwa na kazi yake kando. And that is why even the Bible says the judgment will begin from the altar. Siku ya hukumu ikianza, wanaanza na hapa, maana hapa wengi tulikuwa na matawi kang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Tulijipanga tukajicompose, lakini tukasahau kuna matunda ambayo ndio ya muhimu, na hayo ndio yenye watu wanaangalia sana. Hata Yesu ako na concern na matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We have been talking about evangelism. Leteni watu church, leteni watu church. Na usiniambie hiyo ushuhuda, labda kuna mtu ulienda kuambia akuje church na akakwambia hata wewe. Wewe ndio unanialika church. Kwanza anakuuliza na wewe unaendanga church? Ukisema Yesu anakuuliza na wewe umeokoka? Ukisema Yesu anasema mbinguni sio karibu, na anakuachanisha hapo. Kwa sababu matawi yako sawa lakini matunda shida. And if we want to be kingdom productivity, yaani mtu akikuona anaona yenyewe unazalisha kwa ufalme, ni lazima matendo yetu yawe hayana seasonal excuses, ambayo unasema unajua raundi mimi nilianguka tu kwa sababu unajua sijui ilikuwa nini, hakunako ilikuwa nini. Lazima usimame wima usiku na mchana, kila wakati na kila nyakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wenye hawajui seasons, na hata Yesu hana excuses ya season. And that is why despite knowing the fact that it was not a season for fig, yeye alienda pale akiwa naye mahitaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Mwaniki alihubiri siku nyingine hapa akasema sisi ni barua inafaa tusomeke huko nje kama barua njema. Na mimi huwa ninasema out of the 28 books of the books of Acts, the Apostle of Acts, sisi tunavaa ile ya 29. We are another chapter. As we walk, people are able to see good leaves and also good fruits without any excuses. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because anytime we bring in excuses, kuna vitu ambazo Yesu hatataka kuzijua. We will be categorized into the people that are cursed. Praise the Lord.
Amen.
Imagine. Kwa hivyo wapendwa, as much as we are talking of kingdom productivity, jaribu kukaa chini ujiulize, mimi sehemu yangu ni gani ambayo hata mtu asipoona na ashuhudie, Yesu na mbingu zinaweza zikashuhudia kwamba kuna jambo nimefanya na linafaulu. In Psalms chapter 1 verse 3 pale mwisho imesema whatever he does prospers. Then you realize that as the kingdom of God advances by your efforts and the production of your deeds, hata wewe unaanza kufanya nini? Kufaulu. Pastor Nixon was talking about your kingdom come. By the way, it was in my mind to speak about that. Na akaongea mbele yangu, sijui hata kwa nini aliongea. Angeniwachia kidogo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If we want the kingdom of God to come, reflect in our lives, we must also make sure there is an input that we have contributed into that kingdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona Equity agent in Malaa, ya kwamba mtu anaweza akaenda aka withdraw 40,000 from Equity agent, ni kwa sababu huyo mtu kwa branch yake pesa zilikuwa zimesoma huko labda 50,000. So the kingdom from the main branch is just bringing down whatever that is already invested in the main kingdom. Kwa hivyo as much as we can pray na tuseme the kingdom come, if we have not done anything contributing to that kingdom, then even here the kingdom will not come, because the kingdom cannot come empty. Whenever the kingdom comes, it must come with everything that pertains to the goodness of that kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Kenya imetuma ambassador mahali, kitu ya kwanza huwa wamenunua nyumba huko ya huyo ambassador kukaa, wamenunua magari na bendera za Kenya zimewekwa huko, na wametafuta ofisi ambayo itakuwa inaitwa nini? Ambassador's House ama office. Ukienda visa unaenda huko. Lakini kama Kenya haina hiyo uwezo, haiwezi ikatuma mtu aende kurent two bedroom kwa hiyo nchi na yeye ni ambassador. It cannot. Wakijua hawana huo uwezo, wanawacha kwanza mpaka wakati watapata huo uwezo. So for you claiming that the kingdom has come or it will come, ni lazima pia hiyo kingdom ikuwe imejua what you have done. Because all of us as a people who will avoid seasonal excuses, definitely the outcome tutakuwa tunaangalia matokeo ikuje kama imekuja na faida yenye sisi tutakuwa tunasema whatever we do it must prosper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In simplicity, ukisikia umeongezwa cheo kwenye unafanya kazi, hizo shughuli zimeanzia kanisani. Ujue ni mbegu ambayo ilianzia wapi? Kwa ufalme wa Mungu. Ukisikia biashara zako zimenawiri, ujue ilianzia kanisani. This is another topic for another day. Maana hauwezi kuwa wewe umekauka kanisani kabisa, Umekauka kwa matoleo, umekauka kwa maombi, umekauka kwa neno, umekauka hata kwa ufunuo ya kuimba, alafu fikirie huko nje utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuache excuses. Praise the Lord.
Amen.
Hata bwana hii mwezi bwana imenikaukia. Mpaka hiyo mwezi yote hukuwahi kuja na sadaka, na hiyo mwezi yote ulikula. Hii mwezi ni kubaya, hata sijalipa rent. Lakini siku yenye utapata pesa ya kwanza ni ya kulipa rent, uache ufalme umekauka. Alafu tena uko tu hapa kwa sala la Bwana, ufalme wako uje. Boss, utakuja, tukubaliane tu kweli. Lazima kuna kitu tutarekebisha mahali ndio ufalme ufanye nini? Uje. Otherwise tutachapa sala la Bwana miaka nenda miaka rudi, na ufalme umekataa kugonga hodi. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache seasonal excuses. Unajua sisi huko kwa Waluhya kuna ile season yenye huwa inafika ya vijana kutahiri. There is a friend of mine aliniambia kuna pastor nitakuonyesha hiyo season ikifika. Hiyo season ya miezi 2 yote yeye anawachanga upasta. Hauwezi mpata kwa upasta. Ako mbele sasa na zile mangoma, wao ndio wanaongoza vijana huku, hawana malongi, wanakimbia tu wamejipaka matope wakiimba miezi 2. Sasa yeye ndio huwa ana coordinate kila boma yenye iko na kijana wa kutahiri. Coordinator. Kwa hiyo maneno. Hiyo wokovu sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kingdom productivity. Ni lazima tujue ya kwamba we are not having any excuse as far as the kingdom is concerned. Come rain, come shine, we are serving God. Tuko kwa maombi, tuko kwa kila namna, shughuli zote zinaendelea sawa. Ndiposa Mungu aanze kusababisha sasa ile jambo ambalo tumemaliza tukisema ya kwamba whatever he does prospers. That tree would have prospered. Hata Yesu kukuja kwake hangekosa chenye alikuwa anahitaji iwapo maneno ambayo nimeyaongea yangelikuwa yamefanyika. Huo mti ni mimi na wewe. We must be very sensitive because we don't know when God, who is Jesus, will pass by to see ni kitu gani tuko nacho. Si tumeimba wimbo hapa, asitupite Mwokozi. Sasa atakapopita hivi sasa, hakupiti, anakuja kukuona na aone hauna matunda, kitaumana. And that is not what we want. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji Mungu atusaidie ya kwamba chochote ambacho tutakifanya ijulikane ya kwamba tunafanya kwa sababu Mungu yuko nasi na sisi tunafanya kazi yake inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu awabariki jameni.
Barikiwe hata wewe.
Simameni kwa miguu yenu. Ambia tu Mungu akusaidie, maana I know it is not.